Kwetu.
MwAnA kwetu.
Wewe mtarudi wilayani.
Kwa nini? Wewe umesababisha.
Hapa ni Kenya bwana.
Uliza aliyesababisha. Uliza huyu aliyesababisha mambo bwana. Wewe nani? Wewe kwani nani?
Wewe ni nani?
Mbona mnaharass watu nyie? Mbona mnaharass watu? Mnaleta chaos alafu mnasema watu wanapiga kelele.
Niachie mimi. Nipe passport yako.
Niachie mambo.
Nitulie, tulieni. Usipige kelele. Sasa ukisema wewe ni nani na hujui pia. Naomba kwa kelele ya chini. Kama kuna shida basi tupe. Mtaua watu sawa.
Sonda, wewe bwana Sonda. Mimi ni kiongozi. Wewe ni kiongozi. Sina kosa. Kama kumpinga Samia ni makosa, mseme. Niambieni kwa nini mnachukua pasipoti yangu? Full stop. Mimi naenda kuzika na nimewaambia naenda kuzika na rudi. Mimi ni kiongozi.
Tukafika Dar es Salaam hapa, tukapokewa, tukawekwa kwa hoteli. Baadaye tukapelekwa kwa ofisi ya TANU. Wakati huo katibu mkuu wa TANU alikuwa anaitwa Oscar Kambona, akatuwakaribisha. Kisha tena akatupeleka sisi kwa hoteli nyingine. Baadaye yeye kesho akatuchukua sisi akapeleka sisi kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwalimu akanipokea, akaniadapt mimi kama mtoto yake. Kisha akanipatia, akaamuru ya kwamba nipewe pasipoti ya kusafiri. Na mimi nikatoka hapa na nikapewa pasipoti, nilitoka hapa na ndege, tukapitia Nairobi transit, tukaenda mpaka Cairo. Kutoka Cairo mimi nikaenda Ulaya. Hiyo ilikuwa ni miaka wa 62. Kwa miaka 3 mzima mimi nilikuwa naishi Ulaya na kutembea na pasipoti ya Tanzania. Mimi nilikuwa ni mtu wa Tanzania kwa wakati huo. Mimi nimepata pasipoti ya Kenya mwaka 65, miaka 3 baada ya uhuru.
Na Samia, sijafanya kosa. Stop intimidating me. Sijafanya kosa. Tumeanzisha vyama vingi, lazima mvumilie tupingane. Kama vyama vingi ni makosa, futeni wote tuwe CCM. Lakini kuonea watu, no. Mimi ni kiongozi, hawezi kunitreat kama kichaa. Unachukua pasipoti yangu, huna maelezo.
Mtu anaenda mkutano.
Tell me, kwa nini unachukua pasipoti yangu?
Mwandikie, mwandikie. Mwandikie kwa sababu nimekuja hapa kujihami.
Niambie, why are you taking my passport?
Mwandikie kwamba bana hutaki kwenda.
You should tell me.
No.
Kwa nini unachukua pasipoti yangu? Why?
Mpe arudi nayo wilayani.
Kwa nini unanizuia? Mimi nataka kwenda
Mpe arudi wilayani.
I'm asking you to believe, not in my ability to bring about change, but in yours. I'm asking you to hold fast to that faith written into our founding documents, that idea whispered by slaves and abolitionists, that spirit sung by immigrants and homesteaders and those who marched for justice, that creed reaffirmed by those who planted flags from foreign battlefields to the surface of the moon. Yes, we can. Yes, we did. Yes, we can. Thank you. God bless you.
MwAnA kwetu.
MwAnA kwetu.